Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikhwatul iman, leo nichukue fursa hii kushare na nyinyi mambo matatu, mambo ambayo lau utajistiri katika mambo haya matatu, basi utakuwa unailinda thamani yako, utakuwa unalinda sharafu yako, utakuwa unalinda utukufu wako na kuto kujidhalilisha mbele za watu. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala atufundisha katika mambo haya matatu akisema, jauharul mar'i fi thalathi, utukufu wa mtu, thamani ya mtu, sharafu ya mtu iko katika mambo matatu. Jambo la kwanza, Imamu Shafi'i asema kitmanul faqri, ni mtu kuficha ufukara, hatta yadhunna nnasu min iffatika annaka ghaniyu, ufiche ufukara mpaka wakudhanie watu katika kujizuilia kuomba kwako, kujizuilia kuwaomba watu, kudhanie watu kwamba wewe ni tajiri, wakudhanie watu kwamba wewe unajitosheleza, lakini hawajui ya ndani kwamba wewe ni fukara, wewe ni muhtaji. Unatengeneza thamani yako na unalinda heshima yako na unatengeneza sharafu yako kwa kuto kueneza siri zako na kuto kueneza ufukara wako na kuto kukithirisha kuomba mbele za watu, kuomba katika nyumba za ibada. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, Imamu Shafii asema ukiwa utaficha ufukara wako mpaka wakakudhania watu katika kujizuilia kwako na kuomba, wakakudhania watu kwamba wewe ni tajiri, jambo hili linakufanya wewe kwamba thamani yako inaendelea kuwa iko juu, linakufanya wewe jambo hili kuwa heshima yako inaendelea kuwa juu. Jambo hili linakufanya kwamba wewe sharafu yako na utukufu wako unaendelea kuwa juu. Lakini jambo la pili, Imamu Shafi'i atuambia kitmanul ghadhabi, ni mtu kuficha hasira zake, hatta yadhunna nnasu annaka radin, mpaka wakudhanie watu katika kuficha hasira zako kwamba wewe umeridhia kwa yale mabaya waliokufanyia watu, umeridhia labda kwa watu kukutukana, umeridhia kwa yale maovu ambayo watu wamekutendea, lakini katika moyo wako ukawa na hasira, ukaweza kujizuilia, hukuweza kuzidhihirisha hasira zako, ukuweza kujitokeza na kutaka kupigana mbele za watu, ukuweza kujitokeza na kutaka kutukanana mbele za watu. Wale ambao wamekuzoea kwamba wewe ni mtu muungwana, ukifanya kitendo hicho ukadhihirisha hasira zako, ukataka kupigana na watu mbele za watu, ukataka kutukanana na mtu mbele za watu, basi kitendo hichi kinakushushia wewe thamani, lakini pia kinakushushia wewe heshima yako uliyokuwa nayo, lakini pia kinakufanya wewe unadharaulika mbele za watu. Jambo la tatu, Imamu Shafi'i atuambia kitmanu shida, ni mtu kuficha shida, mazito aliyokuwa nayo, maswaibu anayoyapitia, dhiki alizoko nazo, mtu akazificha, hakutaka kuwaeleza watu, hakutaka kuanza kuwazungukia matajiri, hakutaka kuanza kujidhalilisha na kuwaangukia watu kwamba yeye ana shida nyingi, anapitia changamoto nyingi, akawa yeye ana subira na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahisishie na amuondoshee mitihani anayopitia. Kwa hiyo jambo hili la tatu asema Imamu Shafi'i, kitmanu shidda, ni mtu kuficha shida, hata yadhunna nnasu, mpaka wadhanie watu annaka mutanaimu, kwamba wewe una neema, lakini lilasafi shadid kwamba wewe una shida nyingi, una mazito mengi unayoyapitia, lakini umeweza kujistiri, hukutaka kuyaweka wazi, hukutaka kujitangaza mbele za watu, umeweza kuficha zile shida zako. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye mambo haya matatu na tuwe tunajistiri katika mambo haya matatu ili tupate kuzitengeneza na kuziweka vizuri heshima zetu, lakini pia kuziweka thamani zetu vizuri. Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
Wassalamu alaikum wal afwa minkum.